Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako, na nina uhakika Mungu atakugusa. Naitwa Nabii Oliver, nimeokoka, nampenda Yesu na namtumikia kwa neema yake. Wacha niombe na wewe. Baba Mungu, nasema asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wangu. Neema yako ikaguse maisha yake leo. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Leo nataka ni tafakari na wewe maneno ya Mungu na pia nikushirikishe kwa habari ya vita. Lakini mimi nataka kuzungumzia vita vya kiroho. Kuna vita vya kimwili na kuna vita vya kiroho. Uliwahi kusikia mtu anasema, yani nina vita, yani nimepita, yani nina upinzani? Ili kuwe na vita lazima kuwe na watu wawili wanaopigana, wanaopambana. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu na kuna ulimwengu wa roho wa giza. Ili wewe uweze kufanikiwa lazima ukae upande wa Mungu, maana mimi niko hapa namwakilisha Mungu. Lazima ukae upande wa Mungu ili uweze kufanikiwa. Vita vilikuwepo tangu zamani. Vita ni hali mbalimbali zinazoendelea katika maisha. Kuna vita vile vya kimataifa, watu wanaweka vifaru, risasi na kuna vita vya nchi, kuna vita vya mikoa, kuna vita vya wilaya, kuna vita vya mataifa, na kuna vita vya familia, na kuna vita vya mtu binafsi. Unakuwa na upinzani fulani katika maisha yako. Unaweza ukawa na upinzani katika mahusiano, unaweza ukawa na upinzani kiuchumi, kwenye biashara, kwenye kazi ya mikono. Unaweza ukawa na upinzani kwenye kilimo. Unaweza ukawa na upinzani katika maisha yako, katika maeneo ambayo nimeyataja. Leo nataka niondoe kwanza vita katika maisha yako, nikupe mbinu za kufanya ili uweze kushinda vita yoyote ambayo inainuka katika maisha yako, ili uweze kuendelea na safari. Nitasoma maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, naye akapigana nao na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu ya ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kuna mashtaka ambayo adui anayapeleka kwa Mungu mchana na usiku kuhusu wewe. Haikuanza leo. Anasema hapa kulikuwa na joka aitwaye Shetani ambaye alipigana vita. Bwana apewe sifa. Kimwili leo joka huyo huwezi kuona joka chatu inakuja kupambana na wewe. Zinainuka roho zinashindana na wewe, roho za madeni, roho za chuki, roho za kutokufanikiwa katika maeneo tofauti tofauti ya maisha yako. Luka 10:18 tunaona msisitizo wa vita vikiendelea tena. Luka 10:18 tasoma kwa jina la Yesu. Vita nimesema lazima kuwe na watu wawili wanaopigana vita. Je, una vita gani katika maisha yako? Una vita kwenye biashara, una vita kwenye ndoa? Tambua ya kwamba yuko Mungu anayeweza peke yake kukushindia hiyo vita, kwa sababu yule joka alitupwa chini. Si mpango wa Mungu vita viendelee katika maisha yako, na unaweza kuvishinda. Luka 10:18 anasema, tazama, akaanguka kutoka mbinguni kama umeme. Yule nyoka alianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Maana yake ni kwamba hata kama kuna vita vya aina gani, neno la Mungu linasema vita vilikuwepo mbinguni, havijaanza leo, lakini walipigana na yule joka na malaika zake, hawakushinda. Tambua ya kwamba chochote kinachoendelea kuna ushindi, kwa sababu tangu zamani vita vilipopiganwa mbinguni hawakushinda. Yule joka hakushinda, na wewe hauwezi kushindwa katika jina la Yesu. Hatua ya kwanza ni kutambua ya kwamba vita vilianza mbinguni. Hatua ya pili ni kutambua ya kwamba kuna kupigana, maanake lazima uingizwe kwenye ile action. Ndio maana leo kila unapojitahidi kufanya jambo unashangaa kupoteza, unashangaa afya inazorota, unashangaa watu wanakugeuka, unashangaa kuna upinzani tu tangu uko mtoto mpaka leo wewe ni mtu mzima, maisha yako ni upinzani. Uchukue hatua gani? Chukua hatua ya imani ya kumpa Yesu maisha yako. Tasoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo pia, huku mwanzo unaweza kuona vita vilikuwepo. Mwanzo 3 anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Mungu. Akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo Mungu, msile miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Shetani yupo, alikuwepo na yupo. Wewe unachotakiwa kutambua ni kwamba hiyo ni vita. Shetani aliyejidhihirisha katika maisha yako anavaa mwili. Kwa kipindi hiki anavaa mwili, anaingia ndani ya mtu, anafanya matukio kwenye maisha yako. Usikate tamaa. Mwanamke alidanganywa na nyoka. Na hapa tunaona huyo joka pamoja na kumdanganya mwanamke bado kulikuwa na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Alimdanganya. Wako watu wanakuja kwenye maisha yako kama nyoka, wanakudanganya, wanafanya matukio, wanaharibu maisha yako, wameharibu ndoa yako, wameharibu afya yako, wameharibu uchumi wako. Joka yoyote aliye katika maisha yako, naomba katika jina la Yesu Mungu akusaidie kushinda hiyo vita. Ukisoma kile kitabu cha Daniel 10 utaona vita bado vinaendelea, havikuanza leo. Na mimi nataka nikwambie kwamba Mungu aliyewashindia wakina Daniel anaweza kukushindia na wewe leo. Daniel 10:13 anasema Daniel 10:13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Kuna wakati Daniel alikuwa kwenye maombi akakutana na vita vikali, mkuu wa Uajemi kaja akampinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakiri, anasema akaja mmoja wa malaika Mikaeli akaja kunisaidia. Vita yoyote inaendelea katika maisha yako mtazamaji wangu, Mungu atatuma malaika kuja kukusaidia. Mungu atakusaidia. Usikate tamaa, usilie, hauko peke yako. Daniel anakiri ya kwamba malaika alikuja akamsaidia vita yake. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akusaidie vita iliyoinuka katika maisha yako, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe kanisani, iwe msikitini, iwe wa watu ambao wamekuzunguka, uliowapenda, uliowaamini. Mungu atakushindia kwa sababu yule joka alitupwa. Maana yake shetani aliyeinuka alitupwa kuzimu, wala mahali pake hapakuonekana tena. Bwana akupiganie na wewe. Bwana akusaidie na wewe. Bwana akuokoe na wewe na vita. Yuda 1:9. Tuone tena hapa, anasema lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana akukemee. Asubuhi ya leo ninaomba katika jina la Yesu, shetani yoyote, joka yoyote aliyejidhihirisha katika maisha yako, Bwana na amkemee, ukashinde, ukapite, ukatawale, ukamiliki katika jina la Yesu. Nitaomba na wewe mtu ambaye una vita vikali katika maisha yako, haijalishi ni kwenye eneo gani, wewe mwenyewe unajua, lakini nataka nikuhakikishie Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Mungu aliyenishindia vita mbalimbali zilizoinuka katika maisha yangu atakushindia. Kikubwa ni kwamba tambua tunaishi maisha ya mashindano. Tambua vita inaweza kuinuka wakati wowote katika maisha yako, lakini utashinda katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yule joka hakushinda wala mahali pake hapakuonekana. Natamka kushinda kwako katika jina la Yesu. Natamka ulinzi kwako katika jina la Yesu. Natamka mahali pao pasionekane. Wale wanaokuwazia mabaya, wale wanaokushukia mabaya, wale waliopanga mikakati ya kuharibu kazi yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu mahusiano yako, kuharibu wewe ufe premature death. You are going to be out in Jesus name, in the mighty name of Jesus. Kuanzia leo tambua viko vita na utavishinda. Haijalishi vita hivyo ni vya muda gani, yuko Mungu akushindie. Basi endelea kusikiza tena kipindi muda na wakati kama huu hapa Chomoza ya Clouds TV, na na uhakika vita vimeondoka katika maisha yako. Shalom shalom.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.